Jumamosi ya Mei 9, 2020, kubwa kabisa katika TOCHI tutakamulika leo, tutaangalia namna ufafanuzi wa dawa kutoka nchini Madagascar inadaiwa kutibu ugonjwa wa COVID-19. Hilo ndio tutakuwa tukiliangalia hapa. Na mwenzangu pia Fatma Likwata nitakuwa naye hapa, atakutupeleka viwanjani hapo baadaye. Fatma, bila shaka Mtanzania anataka kujua kuna nini leo.
Ya Godfrey Kusola kwamba kwa siku ya leo nimemwandalia mtazamaji wa Clouds Habari taarifa kutoka kule wilayani Ruangwa ambapo kuna habari njema kwa watumiaji wa uwanja wa Majaliwa. Unajua ule ni uwanja mgeni na ni uwanja mpya, ulikuwa bado haujakamilika. Kwa hiyo kuna taarifa njema kwamba huenda uwanja ukakamilika ifikapo mwezi ujao.
Basi kwa hilo utaungana naye Fatma Likwata hapo baadaye. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu. TOCHI yetu inaanza kumulika swala ambalo serikali imelitolea ufafanuzi la dawa ya CVO inayodaiwa kutibu ugonjwa wa COVID-19 iliyoletwa nchini kutoka nchini Madagascar haitaanza kutumika hadi pale itakapofanyiwa utafiti na uchunguzi kujua ubora wake. Zaidi kuhusiana na taarifa hii, Sofia Kesi anaeleza.
Hadi sasa hakuna tafiti yoyote iliyothibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO kuwa inatibu ugonjwa wa COVID-19. Hivyo ukianza kuwa na wasiwasi juu ya hilo, unaweza kuanza kunywa maji ili kuuliza moyo. Hata hivyo, nchi ya Madagascar imegundua dawa inayofahamika kwa jina la Tambav CVO inayodaiwa kutibu virusi vya korona. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi na timu ya wataalamu wamerudi na dawa hiyo tayari kufanyiwa utafiti wa kisayansi ili kujua ubora wake kabla ya kutumika.
Hii ni habari njema, ni habari njema kwa sababu sasa tuna kitu cha kufanyia nini? Utafiti. Tayari tunao mwanzo, lakini sio tunao mwanzo tu, tayari wataalamu wetu na wataalamu Madagascar wamekwisha kuwa kitu kimoja. Na matokeo ya utafiti huu na majaribio hayo, wataalamu wetu hawa na wataalamu wa Madagascar wataendelea kushirikiana.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa serikali Profesa Adel Makubi amezungumzia jinsi ambavyo dawa hiyo itakavyofanyiwa majaribio.
Wenzetu wa Madagascar wameshaitest wakajiridhisha kwamba iko salama, na ndio maana wakaanza kuitumia. Lakini kama sera yetu ilivyo, donation yoyote inapoingia nchini lazima pia tuipime. Kwa hilo ndio kwa la kwanza. La pili, tutafanya utafiti wa kuangalia ubora wa hii dawa kwa ajili ya kutibu au kupunguza makali ya COVID-19.
Wataalamu waliofanikiwa kusafiri na Profesa Kabudi wameshukuru serikali kwa kuwapatia fursa ya kwenda kujifunza Madagascar.
Dawa hizi hasa zitokazo na miti dawa, miti asili, zina stawi katika mazingira tofauti tofauti. Kwenye uchunguzi wa kikemia kule kwa kutumia mitambo mbalimbali unaweza ukabaini, je, kuna mabaki ya viuatilifu au hakuna.
Huu ugonjwa tunapambana nao katika maeneo yote, kuanzia utafiti, kuanzia matibabu, kuanzia afua mbalimbali ambazo zote zinalenga kumletea mwananchi, kumletea Mtanzania nafuu na kutokomeza huu ugonjwa hapa Tanzania.
Itafanyiwa mapitio ya uchunguzi kiutafiti na kisayansi ili kuweza kuona au kubaini namna ambavyo tutaweza kuzitumia, na kwa kufanya hivyo tutaweza kusaidiana vizuri na wenzetu wa Madagascar.
Licha ya jitihada hizo, serikali imeendelea kuwasisitiza wananchi kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 kama inavyoelezwa na wataalamu wa afya.
Hapo baadaye nitasoma maoni yako kuhusu habari hiyo njema ya dawa ya CVO kutoka huko nchini Madagascar. Hebu tuangalie zaidi janga hili la dunia la corona. Twende kule nchini Marekani ambako hali bado sio shwari, kwani jana wananchi wa taifa hilo waliitikia wito wa kufanya maombi ili taifa hilo liepukane na janga hilo la kusambaa kwa virusi vya corona. Sasa moja kwa moja tumeweza kuzungumza na Mtanzania Gadeli Mpungu ambaye anaishi Nchini humo. Nimetaka tu kufahamu mambo mawili Gadiel, hasa mwenendo wa maambukizi ya virusi vya korona na swala la maombi ya taifa yalivyopokelewa.
Rais Donald Trump aliongoza maombi maalum kwa ajili ya kuombea taifa dhidi ya kirusi cha COVID-19. Ikumbuke tu kwamba Marekani ni moja kati ya nchi ambazo zimekumbwa na janga hili na kuwa na athari kubwa zaidi ulimwenguni, ikihesabiwa kwamba kuwa ni nchi ambayo imepoteza watu wengi na imeripotiwa kuwa na kesi nyingi sana ambazo zimetokana na ugonjwa huu wa COVID-19. Hii ni hatua nzuri ambayo kama wananchi tunaoishi hapa tumevutiwa nayo kwa kuona kwamba rais wetu pia anatambua uwepo wa Mungu, lakini pia kama viongozi wa dini imetutia moyo kwamba ni jambo jema kama tunavyosoma katika Biblia ya kwamba ni vyema basi kwa watu kumrudia Mungu pale ambapo tunakuwa na majanga kama haya.
Gadiel Mpungu huyo akitolea angalau ufafanuzi kidogo, tukizungumza naye kutoka nchini Marekani kuhusiana na janga la korona linaloendelea nchini humo na hali sio shwari bado. Tuachane na hilo kwa sasa, tuangazie tukio la wachimbaji wadogo wanne katika mgodi usio rasmi wa Mzingamo uliopo kata ya Mtakuja, halmashauri ya mji wa Geita wilayani humo. Wao wameangukiwa na kifusi na kufunikwa wakiwa hai ndani ya machimbo. Bahati mbaya mchimbaji mmoja kati yao amefariki dunia huku watatu wakiokolewa na kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inasomwa na Salumu Mkuu.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, Mponjoli Mwabulambo, amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo huku akimtaja aliyefariki dunia kuwa ni Peter James mwenye umri wa miaka 30.
Katika orodha hii ya watu walionusurika kifo ni watu wote wakazi wa nje ya eneo hilo, lakini inadaiwa kwamba katika tukio hilo walikuwa zaidi ya hao. Ukiangalia katika orodha yetu, watatu wamenusurika, mmoja huyo amefariki. Kwanza tu vitendo vya kuvamia vamia katika maeneo ya mtu ambaye ana leseni si vizuri.
Mashuhuda na wachimbaji waliokutwa eneo la ajali wakaelezea namna tukio hilo lilivyotokea.
Baada ya kutoa wa kwanza na wa pili, tukatoka na nje, wakaendelea kutoa tena wengine kupata msaada wa nje, wanaondokaje wale watu kupelekwa hospitali au ni msaada gani wanapatikana. Hapo ndipo mainspekta walifanya mpango wa kuita serikali ili tulete gari la zimamoto, na tayari tulipata msaada, kila aliyekuwa anatoka alipelekwa.
Kwa upande wake, inspekta wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita, Stanley Luhwago, ambaye alikuwa akiongoza zoezi la uokoaji, anaeleza hatua waliofikia.
Jumla machimbo haya kama nilivyosema, kwa sababu sio rasmi, kwa hiyo moja kwa moja si salama. Mpaka sasa kama nilivyosema awali kwamba watu ambao tumeshawatoa kutoka kwenye shimo ni watu wanne.
Kupitia tukio hili ambalo lilitokea jana majira ya saa 8 mchana, serikali imewataka wananchi kuchukua tahadhari ya kulinda maisha yao katika maeneo ya machimbo.
Tuangalie zaidi ya nyumba 10 zilizopo katika mtaa wa Buswelu, manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, ambazo zipo karibu na barabara zimebomolewa na manispaa hiyo ili kupisha ujenzi wa barabara ya mtaa wa Buswelu, huku baadhi ya wananchi waliobomolewa nyumba zao wakilalamikia kutolipwa fidia. Taarifa ya Sara Onesmo inasomwa na Yahya Njenge.
Ni zoezi la ubomoaji wa nyumba zilizopo karibu na barabara katika mtaa wa Buswelu wilayani Ilemela. Lengo la kubomoa nyumba hizi ni kupitisha ujenzi wa barabara inayoelekea katika ofisi ya halmashauri hiyo. Katika zoezi hili ambalo limefanyika kwa siku tatu mfululizo, baadhi ya wananchi wa eneo hilo wanalalamika.
Nyumba zinavunjwa na bila kulipwa chochote. Kwa ukweli wananchi lazima aumie. Mimi ni mmoja wapo, nyumba yangu imevunjwa, zimevunjwa nyumba zangu nyingi, lakini sijalipwa hata senti 5. Kwa hiyo mimi nitaenda wapi? Nitakula nini? Nilikuwa na vyumba 13 vya maduka, vyote vimevunjwa.
Ila kinachotusikitisha tu, leo unaambiwa kwamba uingiziwe hela kwenye akaunti leo, halafu ubomoe nyumba yako. Ni kitu ambacho kinakuwa kinaleta utata kidogo.
Naona serikali iko sawa. Kwa sababu gani? Maendeleo hayana chama, hayana mtu mmoja. Hii na kwamba alikuwa ameshalipwa tayari na kwamba alikuwa ameshapewa notisi, kwa sababu ameshindwa kutekeleza agizo la serikali. Serikali lazima nani, sheria lazima ichukue nini mkondo wake.
Na hizi ndiyo kauli za Peter Juma, mwenyekiti wa mtaa wa Buswelu, na Nicolo Joseph ambaye ni mtendaji wa kata ya Buswelu.
Tanzania tunajenga wenyewe na wananchi, ndio maana tumeshirikishwa.
Kwa kila mtu aliyeguswa na hili la ubomoaji na kila mwananchi aliyeguswa amelizia kwa ajili ya miundombinu ya wananchi.
Uthamini wa serikali umefanyika pasipo kuongeza au kupunguza vipimo vyote vya kiserikali, kwamba anatakiwa kulipwa kiasi fulani cha fedha, lakini cha ajabu yeye hariziki tu na bado analeta kanguvu kidogo kuzuia zuia. Tutaondoa, maana pesa zipo na ni barabara kwa ajili ya wananchi.
Unaweza ukatenda wema alafu ukakuponza kama hivi ambavyo imebainika, ambapo kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Morogoro imewakamata watu wanne raia wa China kwa tuhuma ya kuhifadhi fedha za sarafu zaidi ya shilingi milioni 200 katika nyumba wanayoishi kinyume cha sheria na taratibu za fedha ambazo umezipata kutokana na mchezo wa bahati nasibu maarufu kama Bonanza. Taarifa ya Marina Robert kutoka mkoani humo inafanua.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Bi Regina Chonjo akiongoza zoezi hilo amesema wamefika katika nyumba hiyo baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema.
Tulipofanya msako sasa, tumekuta kuna viroba vimejaa pesa kwenye mashine zile zenyewe spare part ndani ni pesa ya Kitanzania. Yaani hizi coin za 500, 200 ndio zimeshikia sehemu fulani fulani za mashine zile ndani. Na tumeweza kuzitoa kwa haraka haraka kwa hesabu wanaotuambia kwamba kwenye boksi kuna milioni 2 na kwenye nini, tumekuta ziko zaidi ya milioni 200.
Chonjo ameagiza wafanyabiashara hao wa kigeni kufunguliwa mashtaka.
Hili ni kosa la kuhodhi pesa zisiingie kwenye mzunguko. Hawa Wachina niliowakuta wanafanya hiyo biashara nitawaweka ndani, lakini tutawafungulia mashtaka kwa kuhodhi pesa zisiwe kwenye mzunguko.
Kwa upande wake, Musa Ali ambaye ni miongoni mwa wafanyakazi wa kampuni hiyo ya Bonanza na mkazi wa manispaa ya Morogoro amesema kuwa wameajiriwa pasipokuwa na mkataba wa kazi na kwamba hatua hiyo itawasaidia kupata stahiki zao.
Kiukweli naamini kwa tukio hili litakuwa ni sehemu pekee ya kuweza kupata haki zetu na kuendesha biashara iliyokuwa halali na yenye misingi ya kikawaida ya kikazi.
Tayari Benki Kuu ya Tanzania imearifiwa uwepo wa fedha hizo.
Haya, Wachina wamekaribishwa Tanzania kwa ukarimu wetu, lakini wanageuka na kufanya masuala ya uhalifu. Bila shaka mamlaka zinazohusika zinaendelea kufuatilia swala hilo. Tuangalie taasisi ya Miraj Tanzania inatoa msaada wa vyakula kwa walemavu 400 jijini Dar es Salaam ili kuwapunguzia makali ya maisha katika msimu huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taarifa ya Jerome Risasi inasomwa na Sofia Kesi.
Tangu janga la ugonjwa wa homa kali ya mapafu uingie nchini, mfumo mzima wa maisha umebadilika na kuathiri vipato vya jamii nchini. Moja ya jamii inayoathirika zaidi ni hii ya walemavu, ambayo hata kabla ya janga hili kuingia, maisha yao yamekuwa tegemezi kutokana na aina ya maumbile yao. Ikiwa leo ni Ramadhani ya 15, taasisi ya Miraji Tanzania inatoa msaada wa vyakula kwa walemavu 400 ili kuwapunguzia makali ya maisha.
Ni jamii ya sadaka, maana kuna wengine vile vile si Waislamu, lakini kwa sababu tumeamua kutoa sadaka katika mwezi huu, kwa hiyo hatukubagua na dini vile vile. Kila mmoja amepata mzigo wake ambao ni mafuta, ampata sukari, ampata mchele, ampata maharage, ampata unga wa sembe na ngano vile vile kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hamisi Hassan na Mwasiti Ramadhani ni baadhi ya walemavu walionufaika na msaada huo.
Sisi kama walemavu tumeshukuru sana kwa sadaka hii tuliopewa na taasisi hii, na tulikuwa tunaomba taasisi zingine ziweze kujitokeza kama taasisi hii ilivyoweza kujitokeza. Kwa kweli tumeshukuru kwa hii sadaka, kwa sababu sadaka yenyewe Mwenyezi Mungu amejalia haijaweza kuchagua jamii ya watu wazima, walemavu.
Tunamwombea sana dua mkuu wa mkoa kwa kujitolea na taasisi husika ambayo imejitolea. Hatuna cha kuwalipa, ila dua zetu tunaamini Mwenyezi Mungu atafanya malipo kwa namna yake.
Je, nini kauli ya katibu wa chama cha walemavu Tanzania CHAWATA Hamad Komboza juu ya taasisi zinazosaidia walemavu hasa katika msimu wa janga la korona?
Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu aliyatoa kwamba watu wenye uwezo wawasaidie watu wasiokuwa na uwezo. Kwa mimi nitoe wito tu kwa taasisi, makampuni na mashirika mengine na watu wengine wenye uwezo, basi waweze kuliangalia hili kundi na waweze kutoa msaada kama huu wa futari, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Meya wa manispaa ya Ilala Omar Kumbilamoto ndiye aliyekabidhi msaada huo kwa Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo akatoa wito kwa taasisi nyingine.
Nitoe wito kwa taasisi nyingine waige mfano wa taasisi hii ya Miraji chini ya ndugu yetu Alifu Tanzania. Lakini vile vile kama manispaa Ilala tumepata changamoto kubwa ya sukari kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Maduka mengi jana wananchi wamepata tabu, sukari hakuna, lakini wafanyabiashara wale wameweza kuficha sukari kukaidi agizo la lililotolewa na serikali.
Na sasa tuingie kwenye kulenga shabaha. Hapa unakutana na simulizi mbalimbali kuhusu mtoto wa Tanzania. Leo kuna nini? Karibu.
Vitabu vya Mungu vinatukumbusha kuwa katika majaribu yoyote utakayopitia, mfariji mkubwa ni Mwenyezi Mungu na ukuu wake. Kwani kwa haya anayopitia mtoto Lamek kwa zaidi ya miaka 6 sasa, kama mama yake Jenifa asingeona kuwa ni mapenzi ya Mungu, angeweza kukufuru na kukata tamaa, lakini kwa kuwa ni mwenye imani, Mungu atatenda muujiza. Hivi karibuni Habari Clouds iliripoti juu ya mama huyu kutoka Tabora akiomba msaada kutoka kwa Wasamaria wema wamsaidie mtoto wake kutibiwa maradhi yanayomkabili, ambapo kituo cha Hope and Wonder cha Kigamboni jijini Dar es Salaam kilijitokeza kumlea na kumpatia matibabu mtoto Lamek.
Nimetoka Tabora, nimeletwa huku Dar es Salaam kwa watoto kwa ofisi ya watoto yatima. Nimesaidiwa, mtoto anaendelea vizuri.
Bi Janet Michael, muguzi ndani ya kituo cha Hope and Wonder, ambaye anaeleza hatua ambazo wamechukua mara baada ya kumpokea mtoto huyu.
Tangu siku ya kwanza ambayo tumempokea Lamek, alivyokuja na sasa hivi ni tofauti. Alivyokuja alikuwa na kilo 5, lakini sasa hivi ana kilo 6.2. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tulienda naye hospitali akachukuliwa vipimo vya kifua na sickle cell ambao tumeambiwa kwamba majibu yake tutafuata. Kwa hiyo tuko tunasubiri bado majibu tujue kitu gani kinamsumbua mtoto. Hata hivyo alipatiwa dawa za vitamin na dawa za kuongeza hamu ya kula ambazo anaendelea kutumia. Tunamshukuru anaendelea kula vizuri na anaendelea kuwa vizuri, hata mazoezi pia sasa hivi ananyosha mikono, vidole na miguu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, mtoto anaendelea vizuri.
Baadaye Jenifa akatumia fursa hiyo kukishukuru kituo hiki kwa kubeba jukumu la kumtibia mtoto wake.
Tangu nilipofika nimepata huduma vizuri, wakiwa wakinijali mtoto wangu. Mungu awabariki sana, wazidi kuendelea na watoto wengine wakifika wazidi kuwatunza vizuri kama anavyotunzwa Lameki.
Kwa yeyote ambaye ameguswa na tatizo linalomkabili mtoto Lamek mwenye umri wa miaka 6, anaweza kuunga mkono juhudi za kituo cha Hope and Wonder kilichopo karibu na shule ya msingi Kibugumo, Kigamboni, jijini Dar es Salaam.
Hakika mama ni mama ni shabaha leo ilikuwa ikilenga baada ya kumtembelea mtoto Lamek kutoka Tabora ambaye yupo kituo hicho cha Hope and Wonder jijini Dar es Salaam kumlea, kimejitolea na kumpatia matibabu. Jerome Risasi ndio ametembelea kituo hicho na taarifa hiyo imesomwa na Nasibu Mkomwa. Mwewe leo kaenda wapi? Huyu hapa.
Jamani watu wanasema butua uwaokoe na wenzako, na leo ndicho anachokifanya rafiki yako Mwewe kuhusiana na mbuzi hawa. Wapo wanaosema eti mtu anayejaribu kuwadhibiti mbuzi hawa Wanaozurura ovyo katika eneo la Magomeni Makuti, mtaa wa Fundikira, anaweza kujikuta ameamkia makaburini asubuhi yake. Na ndiyo maana leo ameamua abutue, halafu aruke zake na kuona nini kitatokea, ili mradi tu muhusika achukue hatua na kuwafungia mbuzi hawa zizini. Maana halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilishatoa mwongozo juu ya wafugaji kutoiacha ovyo mifugo mitaani, lakini kwa muhusika huyu agizo hili ni kama limeingia sikio hili na kutokea sikio la pili. Hebu waone mbuzi hawa wanavyotamba katika mtaa huu watakavyo. Yaani faida upate wewe, halafu shida ulete kwa madereva barabarani, yani waangaike kuwakwepa wasiwagonge. Lakini hawa hawana wa kuwakamata, maana hata wale vijana wa jeshi la akiba hawataki kuwakamata wakihofia matumbo yao kuvimba. Muhusika, hivi kwa uchawi gani uliokuwa nao ulete shida Magomeni Makuti nzima? Kwa kuwa mwewe harogeki, ameamua kukukumbusha ewe muhusika kuwa kuwaacha mbuzi namna hii sio uungwana, maana mbali ya kuharibu mazingira wamekuwa wakiharibu mali za watu. Kutoka eneo la Magomeni Makuti jijini Dar es Salaam, mwewe amewaonesha tu, halafu huyo anaruka zake.
Mwewe sio mwoga. Haya mwewe, kila laheri kwenye majukumu yako. Tuangalie basi maoni yako kabla ya kupelekwa viwanjani na Fatma Likwata uliotuandikia kuhusiana na serikali kueleza kwamba haitaanza kuruhusu matumizi ya dawa ya Madagascar ya CVO. Kwanza ni kufanyiwa majaribio na vipimo na uchunguzi na utafiti. Rachel Robi yeye ameandika anasema ni sahihi kabisa, utafiti kwanza ili uhakika wa matumizi ya dawa hiyo uwe salama. Mwingine ni Saif Suleiman Ali Asmi wa Sekenke kule ameandika naye maoni yake, anasema habari ni nzuri, ila wazifanyie utafiti wa kina kabla ya kuanza kuzitumia kwa Watanzania kuliko kugawa bila utafiti mzuri. Zifanyiwe uchunguzi kisha wazitolee maelezo na watu waanze kuzitumia. Wa mwisho kwa sababu ya muda wetu hapa, maoni ni mengi, ni Mwalimu Steven James Katia wana Manyere Nkasi Rukwa ameandika kabla ya dawa hiyo kutumika ichunguzwe ili ionekane kama ina viwango vinavyosaidia watumiaji wote na isambazwe nchi nzima. Hayo ndio maoni ambayo tumetumia na sisi tunashukuru. Tutaendelea kusoma kadri mtakavyokuwa mkiwasiliana na sisi. Fatma yupo kutupeleka viwanjani.
Ndio Msola. Wasema mwanzo kwamba kuna habari njema kwa watumiaji wa uwanja wa Majaliwa kule wilayani Ruangwa mkoani Lindi.
Mkoani Lindi huko eh? Basi tutataka kujua mengi kuhusiana na uwanja huo.
Basi fuatana nami katika viwanjani.
Karibu.